Tujeko irangi serena lukundo wanineka kukia na munjira nguma.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Sifa 107.7 FM, ninakukaribisha kwa kipindi chako ukipendacho cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi, kinacholetwa kwenu na Bishop Jardine wa Holy Spirit Fire Deliverance Ministries Werugha. Kipindi hiki cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi kinawajia saa 1:30 usiku kila Jumanne. Kwa kufuatilia mahubiri haya tupate kwa Facebook page yetu Holy Spirit Fire Deliverance Ministries au mtandao wa YouTube HSFD Ministries. Karibu kwa kipindi hiki, kwani imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Asanteni.
Msikilizaji, ni Jumanne nyingine, tunamrudishia Mungu asante kwa siku njema. Niko na uhakika Mungu amekuwa pamoja nawe tangu tuachane Jumanne iliyopita mpaka wakati huu. Na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, tunakushukuru kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa ukuu wako. E Bwana, umeendelea kuwa Mungu, umeendelea kuwa mtetezi, umeendelea kutupigania. Na hivi sasa tunaomba nguvu zako zishuke mahali msikilizaji alipo, na utembezi wako na mageuzi yako kupitia damu yako ukaweze kujidhihirisha. Bwana, tunakusifu na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba ukajidhihirishe. Ujumbe wetu ni juu ya uponyaji na tunasoma Marko Mtakatifu 16 kuanzia mstari wa 12. Imeandikwa hivi: Baadaye Yesu akawatokea wanafunzi wawili akiwa ana sura nyingine. Wanafunzi hao walikuwa wanakwenda shambani, nao pia wakaenda wakawaambia wenzao. Hata hivyo hawakuamini. Mwishowe Yesu akawatokea wanafunzi 11 walipokuwa pamoja mezani, akawakemea sana kwa kutokuamini, kwa sababu ya kutoamini kwao na ukaidi wao, maana hawakuamini wale waliokuwa wamemuona baada ya kufufuka. Mstari wa 15, basi akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaandamana na wale waaminio: kwa jina langu watatoa pepo na watasema na lugha mpya, wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawadhuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Haya maandiko ni ya kutukumbusha uwezo wa Bwana na mamlaka ya Bwana na nguvu ambazo ametupa baada ya yeye kufufuka, na ni kwamba tushukuru Mungu. Roho ya kuamini ndio inaweza kutupokeza uponyaji. Roho ya kuamini ndio inaweza kutupokeza mambo ambayo hatuna. Kumbuka neno la Mungu linasema, ijapokuwa imani yako iwe hata kama chembe ya haradali, Mungu ataambia mlima huu ng'oka, nao utaweza kung'oka na kwenda baharini. Kwa hivyo wakati umeamini, mambo yote yanaanza kutendeka. Mungu anaanza kujidhihirisha, Mungu anaanza kufikisha maeneo ambayo hujafika. Lako mahali ulipo msikilizaji ni kuamini na utaweza kupokea hii baraka ya uponyaji jioni ya leo. Siku ya leo ni siku yako ya kuwekwa huru. Mungu atatembeza uponyaji wake. Haijalishi ni ugonjwa gani ambao uko nao, hata ikiwa ni corona, ikiwa ni ukimwi, ikiwa ni kansa, ikiwa ni TB, ikiwa ni ugonjwa wowote, hata ule sijataja. Mungu alisema ametupa ahadi ya kwamba tutawekelea wagonjwa wa mikono nao wataweza kupokea afya mahali walipo. Kwa hivyo msikilizaji, mahali ulipo hivi sasa, ukaweke mkono wako mahali unaumwa na uamini. Na kama ni mtu yule hajiwezi, mwekee mkono hivi sasa. Uponyaji wa Mungu umeanza kutembea. Uponyaji wa Mungu umeanza kuweka mtu huru. Hata kama umechanganyikiwa, hata kama uelewi, hata kama ni hali gani, siku ya leo ni siku yako ya kupokea uhuru. Amini tu mahali ulipo msikilizaji, na tukaweze kuomba Pamoja. Fikiria, hata kama unashangaa itatendeka tendeka kivipi, ilitendeka kwa huyu mtumishi anayeitwa Martha. Wakati alienda kule kaburini kumpaka Yesu mafuta, yeye alikuta Yesu hayuko. Akaanza kuuliza, Bwana wangu ni wamemweka wapi? Wamemweka wapi ili nimchukue? Lakini kumbe tayari malaika walikuwa wameshuka, na waliposhuka wakashinda yote yale yalikuwa pale, maskari wale walikuwa wakilinda mwili, na hivi alikuwa hayumo kabrini. Kwa hivyo, kwa sababu hayumo kabrini, amefufuka. Pokea uponyaji wako mahali ulipo. Jehova Jireh, Jehova Nisi, twaja mikononi mwako hivi sasa kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako, e Mfalme. Hivi sasa ukashuke mahali msikilizaji alipo. Bwana, tunaomba kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Wewe Bwana unadhihirisha, unaponya, unatakasa. Wangu Mungu wangu nakubariki, manake umeniponya kwa mengi. Hivi sasa tena una ponyaji na nguvu zako. Bwana Yesu, tunakemea ngome za magonjwa ya corona kupitia damu yako takatifu. Hivi sasa tunayeyusha nguvu inayojiita corona, haina uwezo kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea ukimwi katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kansa, presha, sukari, magonjwa ambaye yanasemekana hayana dawa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za kipekee zikaweza kushuka mahali mgonjwa alipo, hata yule ambaye hawezi kutoka kwa kitanda, pokea kufunguliwa kwake mahali msikilizaji alipo, na yoyote yule anayeumwa, Jehova Jireh, Jehova Nisi, hawataumwa tena, hatutaumwa tena, hatutaumwa tena. Nguvu ya uponyaji ishuke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea anga ya uchawi kwa msikilizaji katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kazi za mpinga Kristo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ng'oa mikono yako michafu kwa wagonjwa, ng'oa mikono yako michafu kwa msikilizaji mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Amefufuka, hayuko kaburini. Unatangaza ufufuo kwa msikilizaji mahali alipo, apokee uhuru wake katika jina la Yesu Kristo. Haikaribosekarabasia katika jina la Yesu Kristo. Maumivu hayatoke, maumivu yatoke. Hata kama uko na ugonjwa wa maini, maini yako yameharibika, leo Bwana umenyosha mkono wako, unagusa msikilizaji, figo, magonjwa ya figo katika jina la Yesu Kristo. Hivi sasa figo hiyo ioshe na damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uko na mimba, wele utaanzia wapi? Baba wa mbinguni, siku zimepita kwa ajili ya huyo mama, mtembelee, mfungue, apate mtoto wake vyema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunayeyusha magonjwa ya uvimbe katika jina la Yesu Kristo. Mahali uvimbe ulipo hautaonekana tena, maana Yesu amefufuka, hayuko kaburini, na msikilizaji anapokea uhuru wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Homa kali, tii neno la Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuumwa na kichwa, tii neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ikamazakatarabazia remosakatarabakorobashaya viriasokorobashikarabakia nantarabakirikandarabazai lakutarabazikada. Kuta zote tunazivunja vunja kwa neno la Mungu. Nyundo Roho Mtakatifu ishuke na kusagasaga miungu yote ya kitaifa. Haina uwezo kuzuilia uponyaji, kuzuilia kufunguliwa. Bwana Yesu, magonjwa mengine ni ya umaskini, tunakemea umaskini.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umaskini atakosa chakula, umaskini wakosa nguo, umaskini wakosa neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tumekemea umaskini, tumekemea umaskini. Umaskini una uwezo kwa anga za Taita, kwa anga za msikilizaji anayesikiliza mahali alipo, katika jina la Yesu Kristo. Umaskini, sikia neno la Mungu, huna uwezo kwa yoyote ile. Tunaomba kufunguliwa, tunaomba kuwekwa huru, tunaomba kuwekwa huru, tunaomba kuwekwa huru, tunaomba kuwekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ramasiria shakatarabazia, kila siri ya adui tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu mipango yake katika jina la Yesu Kristo. Mgonjwa yoyote leo anapokea uhuru wake. Bwana Yesu, Bwana Yesu, umefufuka, umefufuka. Achilia ukombozi, achilia ukombozi, achilia ukombozi, achilia kufunguliwa, achilia uhuru, achilia uhuru. Uhuru wa Baba ushuke, uhuru wa Baba ushuke, uhuru wa Baba ushuke. Tunategua hizo kesi, tunategua kesi za shamba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shuka Roho wa Mungu, shuka Bwana, ukaguse msaji, maumivu yatoweke, toweka maumivu, toweka maumivu, toweka maumivu, ondoka na maumivu yako, ondoka na shida zako, ondoka na vifungo vyako. Yesu, ni asante kwa uwezo wako. Jehova Jire, Jehova Nisi, tawala Baba, tawala Rabi, tawala Jehova Jire, tawala Jehova Nisi, tawala Mungu wa mamlaka, tawala, tembea, wewe ni mtuliza bahari. Bwana Yesu, magonjwa ya kutosikilizana tunayaamuru kila ndoa ambaye Baba iko na shida ya kutosikilizana, nguvu yako ya upekee itembee, ukaponye ndoa, ponya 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 mwana wa Mungu. Jesus your King and your Lord. Ponya maana yake ni mfalme. Ponya mwana wa Mungu. Amani ingie kwa hii ndoa, amani ingie kwa hii ndoa, amani ingie kwa hii ndoa katika jina la Yesu Kristo. Baba mjane analia, watoto hawamsikii. Wasikie kwa jina la Yesu, wasikie kwa jina la Yesu, wasikie kwa jina la Yesu, wasikie, wasikie, wakumbuke neno lako. Maanake unasema tukitii wazazi, wakati tumetii wazazi, ya kwamba siku zetu zinaongezeka. Tenda miujiza, ukaachilie amani popote hii sauti inapofika, amani na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jireh, Jehova Nisi, tunakubariki kwa ajili ya uponyaji, tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji wako, tunakushukuru kwa ajili ya uhuru wako. Asante sana msikilizaji, hakika mwabudu Bwana maanake amekuponya, mwabudu Bwana maanake amesikia, mwabudu Bwana maanake ametenda, mwabudu Bwana maanake ako hapo mahali ulipo. Tunakushukuru. Hii ni tamati ya kipindi. Namba yetu ya simu ni 0705751439 na Mungu atubariki mpaka Jumanne ijayo. Amen. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu.